Yes, ni wakati na wasaa mwingine tena wa michezo na burudani, tukikusogezea update zote zinazozidi kujili huko mitandaoni. Na siku ya leo katika pitapita zangu nimeweza kukutana na habari kubwa inayomzungumzia Haji Sunday Manara akiwa kama miongoni mwa mashabiki kindakindaki wa timu ya Yanga Africans. Lakini pia ikumbukwe kwa kipindi hiki cha majonzi makubwa kwa baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga mara baada tu ya mwalimu kocha mkuu wa Yanga, namzungumzia Miguel Gamondi, kuweza kuvunja mikataba na timu hiyo. Mengi yameweza kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Baadhi ya mashabiki tumeona wakihusisha swala hili huenda na uongozi wa timu ya Yanga kwamba kuna matatizo na shida fulani ambazo zinaendelea zilizoko nyuma ya pazia. Yote kwa yote, uongozi ndio unafahamu zaidi. Sisi kama mashabiki ya kwetu macho na masikio. Habari nyingine iliyokuwa ikitazamiwa zaidi na kuzungumzwa ni kumhusu mchezaji Stephane Aziz Ki ambaye kiwango chake kimeonekana kushuka kwa asilimia kubwa ambavyo mashabiki walikuwa wakitarajia. Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakifanya vizuri mno katika soka la hapa nyumbani Tanzania na kuweza kutoa ubingwa katika timu yake ya Young Africans. Kwa namna tofauti tofauti, Aziz Ki anaweza kujitengenezea hali ambazo si shwari kwa mashabiki kwa sababu ubadilikaji wake na kushuka kwake kwa kiwango anapokuwa dimbani kimekuwa ni cha kustaajabisha na cha kushangaza. Sasa kwa kuondoka kwa kocha Miguel Gamondi ambaye alikuwa akionekana ni kipenzi zaidi kwa Aziz Ki, haikujalisha ni kwa namna gani Aziz Ki amekuwa akionyesha kipaji chake uwanjani, lakini kocha huyu alikuwa akimpanga katika kikosi bora namba moja cha timu ya Young Africans. Sasa huenda tutarajie kwa huyu kocha mpya ambaye ametimba tayari na ameshapokelewa Jangwani, bwana Sead Ramovic, tuweze kutarajia mabadiliko kwake yeye, ama huenda akaweza kumswitch na kumrejesha Aziz Ki kwenye kile kipaji ambacho wengi wamekuwa wakikiona na kukitarajia kizidi kuonekana. Sasa nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, hiki ni kipindi chako bora kabisa na murua cha michezo na burudani. Usisahau kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa mdau na shabiki wa kwanza ambaye hutopitwa na taarifa pamoja na dondoo zote za kimichezo kila siku. Mimi niseme tu uwe na wakati mwema mpaka wakati mwingine.